Ndugu jamii, tunakuombeni mwasaidie walemavu kwa kuwapatia fimbo nyeupe.
Akizungumza katika uzinduzi huo ambao ulihudhuriwa na viongozi wakuu wa makampuni ya kibiashara mbalimbali na wananchi wale walioalikwa, ambapo shilingi milioni 280 ziliweza kupatikana huku milioni 87 zikipatikana usiku huo, ambapo Dr. Shein alichangia milioni 12 huku makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad akichangia milioni 6. Dr. Shein amesema anashangazwa na baadhi ya watu kutowajali walemavu wakati wanajua hali zao zilivyo, na kuahidi fedha hizo zitatumika kwa malengo yaliyopangwa na taratibu zote zinakwenda kwa mujibu wa kisheria, na serikali zote mbili zimepania kuhakikisha sekta hiyo ya walemavu inapata msukumo mkubwa ili kuweza kuhakikisha nao ni sehemu ya wananchi kama walivyo wananchi wengine wa kawaida.
Umetafakari sana juu ya namna gani kuendeleza ndugu zetu wazee wetu wenye ulemavu ili waweze nao kuyahimili maisha, kuwawezesha kwa wale ambao wanahitaji kujiendeleza kwa kujiajiri wenyewe, maana hawana uwezo wengi wao. Sasa mfuko huu una lengo la kuwatazama hali zao, afya zao, maisha yao na kuwasaidia pale ambapo wakiwa ni miongoni mwa wajasiriamali kuweza kuendesha.
Mapema makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye ndiye alianzisha wazo kuwepo kwa mfuko huo kupitia afisi yake, amesema wananchi lazima wafahamu umuhimu wa kuwasaidia na kuwachangia walemavu kwa vile mfuko huo una umuhimu wake kwa walemavu na sio walemavu. Naye mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano wa kampuni ya simu ya Vodacom Jocelyn Kamuhanda, ambapo taasisi yake ilichangia shilingi milioni 15, amesema Vodacom inathamini na itaendelea umuhimu wa kusaidia jamii na inafahamu umuhimu wa kusaidia sekta hiyo, na wao kama Vodacom wataendelea kufanya hivyo.
Hakuna kidogo katika kuchangia. Na ukweli sisi ambao mpaka sasa hivi hatuna ulemavu tujihesabu kwamba ni walemavu watarajiwa. Huwezi kujua vipi utamaliza maisha yako. Tunaambiwa kabla hujafa hujaumbika.
Lakini jamii ya walemavu ni ndugu zetu, ni watoto zetu, ni vijana, ni wazee, ni watu wazima ambao pia wanahitaji wapewe moyo wa kuweza kufanikisha malengo yao. Hivyo basi, Vodacom kwa kupitia mfuko wa kusaidia jamii, Vodacom Foundation, leo tumekuja kutoa msaada wetu kwa hii jamii ya walemavu. Tunaamini kwamba walemavu ni watu ambao ni sisi jamii ya kuwatenga, lakini kama wameonyesha kwamba wako tayari kuonyesha tofauti, basi sioni kwa nini makampuni tusijitolee kuweza kuwasaidia ili waonyeshe ile tofauti ambayo na wao na sisi pia tuna nafasi hiyo.
Katika uzinduzi huo palifanyika mnada wa picha za Dr. Shein uliouzwa kwa shilingi milioni 1,400,000, huku picha ya rais wa kwanza visiwa hivi marehemu Abeid Amani Karume nayo ilinadiwa kwa shilingi karibu milioni 1,200,000, na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa waliweza kuchangia, ikiwa pamoja na mfanyabiashara maarufu wa Falme za Kiarabu Wardi alichangia shilingi milioni 50. Baadaye Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alizindua mtandao maalum wa kompyuta wa umoja huo wa walemavu wa Zanzibar ambao ndio utatumika katika kueleza na kueneza habari mbalimbali za sekta hiyo ya walemavu katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.